Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana
Ah, kumbe namba yangu bado nayo?
Eh,
Mashallah. Mimi simu namba yako sikuwa nao, ndio alinipa maua.
niambie.
Eh, mashallah. Wanasemaje hapo Tandika?
Namshukuru Mungu, sio jambo, si tupo.
Mtoto sala, mtoto wetu na umri gani?
Miaka 3 sasa.
Yaani hapa nimekurekodi, kuna watu wanakusikiliza wapate ushuhuda. Kweli nimekutibia Asha. Hivi nikutibia uzazi na PID kwa au ilikuwa uzazi na uvimbe au uzazi na PID kwa pamoja?
Hapana, sio uzazi bwana. Uzazi tu.
Ah, uzazi tu. Na ulikuwa na muda Ah, maua PID.
Eh, kuna maua.
Ulikuwa na muda gani kwa ndoa hujapata ujauzito?
Mie
Eh.
nilikaa tangu niolewe na miaka 3 sijashika mimba.
Ah, ulikaa miaka 3 haujashika ujauzito mpaka pale nafikiri uliletwa na Latifa.
Eh, eh, maua bwana.
Ah, maua, si kweli. Ah, ni kweli ni cheni. Latifa aliletwa na Latifa baada ya kupata ujauzito yeye akajifunga mtoto wa kike, aliniletea maua. Yaani maua ndiye aliletwa na Latifa.
Ah, ah,
Alafu maua naye alipopata ujauzito akakuleta wewe. Na wewe ukamleta yule dada Mrangi, japo alichukua nusu dozi, baadaye baada hajamaliza wakaachana na mume wake.
ndio,
Si kweli?
ndio.
Alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Sakina.
Eh, hajaolewa?
Ah, sijajua maana sijaongea naye muda mrefu.
Eh,
Namba zake pesa mwana kabadilisha.
mashallah mashallah. Eh, alikuja ofisini kwangu msalimia, akasema nilikuwa sijamaliza dawa tukatengana mwenzangu. Eh, kwa siwezi eh,
Eh, mume amemwacha mpaka sasa hivi hajarudiana. Sijui uko alipo. Lakini akiolewa ningesikia itakuwa bado.
hawajarudiana. Unge, ungesikia?
Eh, kwa sababu ndugu zake wako karibu na mimi hapa.
Eh, basi mashallah. Jambo la alikujaga mashallah, mcha Mungu pa nilumia sana. Ah, Allah amhifadhi, amjalie apate mume mwema. Da, ndoa zina changamoto.
Kabisa, Mungu amfanye wepesi kwa kweli.
Allahumma amin. Kwa sasa hivi mtoto ana miaka 3.
Eh, nashukuru kwa kweli.
Mash. Mbona hujaleta wengine na wewe? Leta watoto.
Ndio yuko njiani.
Sasa hivi mjamzito tena au?
Sasa je, nachelewa nini?
Mashallah, miezi mingapi?
Wenyewe mfupi huyu.
Eh?
Nne.
Mashallah, Latifa nimemtibia akapata mtoto wa kike, akamleta Maua, akapata mtoto wa kike, amekuleta wewe umepata mtoto wa kiume nafikiri wewe.
Mm, wa kiume.
Eh, na leo mjamzito niletea yule, mashallah. Niletee wanaona umenigaa hujaniletea watu wengine tena.
Eh?
Niletee watu wengine bana.
Usijali, nikipata nakuletea.
Ah, kumbe namba yangu bado unayo mashallah. Ngoja na wewe ni save nitumia maua.
Nimeisikia tu sauti. Na maua aliniambia unanitafuta, nikamwambia mimi tafadhali sina sasa hivi.
Eh, bara eh ah. Kwa hiyo umesikia tu sauti, umesikia sauti ukanisikia ukajua ni Balagomwa.
Lakini eh, nikakumbuka ndio.
Kwamba we ni mcha Mungu, mimi mcha Mungu, Allah ni shahidi kwa haya mambo. Hata nitakaotumia klipu wajue ni Allah ni shahidi, ni ukweli, hatujaongopa.
Kabisa, namshukuru Mungu kwa kweli.
Mashaallah, kweli miaka 3 hujawapata, umekuja, nimekuhudumia, alhamdulillah.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Shukrani sana la kuhifadhi. Mtoto anaitwa nani?
Sasa umehama huko Kariakoo?
Eh, na ofisi nyingine Kariakoo.
Hapo kuna nani?
Kuna mjomba wangu yupo, mjomba wangu Benja yupo.
Ah,
Eh, lakini Maua yeye alishawahi kumuona.
sawa, tuko pamoja.
Eh, yule ndio yuko pale Tandika mashallah. Eh, ila mara nyingi Jumapili ndio nakuwepo Tandika asubuhi hadi jioni, maana Jumapili huwa haji.
Ah, ah, sijaliwa.
Anapumzika. Eh, niko Kariakoo. Basi kila la heri, wasalimia wasalimia.
Ah, ah,
Mtoto anaitwa nani huyo?
Rukman.
Mashallah, Rukman.
Eh.
Ah, mashallah. Isome jina kubwa liko ndani ya Qur'ani hiyo. Eh, mashallah.
Haya bana, jioni njema.
Ah, wewe pia.
Haya.
Ah, na. Ndugu watazamaji, umemsikia dada yangu ambaye alikuwa na miaka 3 hajapata ujauzito. Nikamtibia ndugu yake, rafiki yake ambaye nishawahi kuongea naye akapata ujauzito, naye rafiki yake aliletwa na rafiki yake tena. Alhamdulillah, amemsikia. Allah ni shahidi kwamba yule nimtibia alikuwa na miaka 3 kwenye ndoa hajapata ujauzito. Kwa dada, mama ambaye unahangaika na uzazi, usikate tamaa na rehema za Allah. Njoo kwa Dr. Balagomwa utapata dawa za uzazi ambao Allah anajalia watu wengi wanapata ujauzito sana sana sana.
Na wewe usikate tamaa na rehema.